Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nafikiri sheria ya Kenya imetoa ile ndugu yetu ya zamani na imetawaza wewe. Kuna group ambayo inaitwa Council of Governors ambayo wanaingilia kazi ya Wajir, ambayo chairman yao ni mtu anaitwa Wambora. Namwambia Wambora, sheria ya Kenya ndio imeleta hii governor hapa Wajir. Wacha mambo ya Wajir kabisa, Wambora na kazi yenu kwenda huko. Sisi tumeridhika kwa dhati. Ndugu yetu yule ameenda, Mungu amfaraji na ampatie kazi nyingine njema. Wewe umeletwa na sheria hapa. Kwa hivyo naelezea na nataka watu ya press maneno yangu yawekwe kwa TV, Wambora asikie. Na wale watu wanachochea mambo ya Wajir. Wambora na wale hawajui shida iko ambayo iko Wajir. Hii wananchi wameteseka. Wajir leo inahangaika. Sisi hatuna factory, hatuna income yote. Income yetu ni hii kazi ya pesa ya county. Je, pesa ya county ikiingia kwa mfuko ya watu, si Wajir sasa kuna maisha kweli? Ama mimi nasema urongo? Tunamwambia Wambora na wale magavana waachane na watu wa Wajir, sio? Hatutaki mambo kama hiyo. Tunataka Wajir County ikuje na uhai wake.
Nataka kutuma message kutoka Wajir to Council of Governors. Kama sisi watu Wajir, we are a population of 781,000 in Wajir County. The former councillor is one of that population I'm saying. Now Wambora and his team, they are favoring one person instead of 780,900 people of Wajir. Na Wambora hajui Wajir ako wapi katika Kenya hii. I'm sure he is not aware. Hajawahi kufika hapa Wajir. Na tunataka awachane na politics ya Wajir tafadhali. Wambora awache politics ya Wajir, awachane naye, akae kando.
Goes directly to Mr. Wambora, CoG chairman, tafadhali wachana Wajir. Tuko na governor in place who is legally in the office. The former governor have been impeached. Tafadhali sana wacha na Wajir.